Aitũ mũndũ ũyũ no ebange. Sisi tumesema siasa ya migawanyiko, siasa ya chuki, siasa ya ukabila. Hatuna time ya siasa ya chuki, ukabila na migawanyiko, si ndio? Tushikane na Profesa na William Ruto tutimize ahadi ambazo tuliwaambia watu wa Kiambu. Nĩguo andũ aitũ, tulikuwa juzi na Rais William Ruto huko Uchina, na nataka niwatangazie na profesa atawaambia, Rais William Ruto ametutafutia pesa hapa Kiambu ya kuweka dual carriage kutoka Muthaiga mpaka hapa Ndumberi. Ametutafutia pesa ya kuweka dual carriage Northern Bypass kutoka Ruaka guthie nginya Ruiru ishikane na Eastern Bypass. Macio nĩmo matwĩrire tũrute tukinyĩrĩria hau. Rĩu nĩ ũndũ wa mathaa, kwa heshima kubwa, o macio akĩbrifaga mũnene ithuĩ tiwe mũnene witũ rĩu. Najua nasikia wengine wakisema, oh, watu wameisha kwa serikali. Deputy President wa Kenya ni wa hapa Mount Kenya, anaitwa Profesa Kithure, si ndiye huyu? Majority leader wa Kenya, sio wa Kiambu, wake anaitwa yours truly Kimani. Mawaziri hapa Kiambu tuko na Waziri Kabogo, William Kabogo neguo. Tuko na mawaziri wengine 7 wa hapa Mount Kenya, on top of the deputy president, leader of majority and the secretary to the cabinet. Pia tuko na principal secretaries 15 PSs kwa hii serikali yetu ya Kenya. Ino thirikari nĩ itũ kana ti itũ? Nĩ itũ. Naguo kũgaywo mbia na ithuĩ tũragaya iria nyingĩ. Mwauga tũikare hau tũgayage, mwauga tũikare hau tũgayage. Macio arandirikania atĩ ndangathe Kiambu Road nĩ kũnduo na nĩ ngũmwĩrĩte, githĩ tiguo? Akĩbrief kanda ĩno ĩgwĩtwo Macio nĩ ĩratũrutĩra wĩra mwega, si ni jamaa wa nguvu, ehorereire atherete ta karĩithi nĩguo. Kaĩ mamũcokia mamũtwara kũ rĩu ningĩ? Nĩ mũrenda arie matige kũmũcokia na kũu? Ekwĩrĩtwo nĩ Kagombe atĩ ndangĩaria atageithĩtie Kagombe. Rĩu Kagombe nũ? Karibu sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, uongee na watu wa Kiambu and we truly appreciate umekazana na mvua all the way from Meru kufika hapa.
Yes.
Karibu sana.
Wapi makofi ya Kimani Ichung'wah? Makofi, makofi, makofi. Thank you. Thank you muno. Thank you. Thank you very much. Andũ aitũ mũrĩega. Nĩndamũgeithia andũ aitũ mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Ngeithiai ngethi cia rĩera. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Asante sana. Waheshimiwa wote ambao wako hapa na wananchi, mimi sitaki kuongea sana kwa sababu tumechelewa kidogo, tumekuwa na shughuli nyingi siku ya leo, lakini hii kazi yote tutaifanya kwa sababu ni kazi yetu. Mumetupatia nafasi ya uongozi ili tufanye kazi yenu kama wananchi. Kwa hivyo hatulalamiki, tunaomba tu radhi kwa sababu hii mvua imetutatiza, tukapiga raundi kubwa ndio tukachelewa. Na mimi niseme asante kwa sababu ya wenzangu ambao wako hapa, wabunge na wale viongozi ambao wanatoka hapa Kiambu County, kwa kuendelea kujumuika na ajenda ya kuweka nguvu wananchi mashinani, kwa sababu siku ile tunaomba kura, siku ile tulisema mtupatie nafasi na serikali yetu, upande wetu tukishika serikali tutaendelea kuweka nguvu wananchi. Jambo la kwanza tukasema mahali tulikuta Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amefikisha bei ya kahawa, alikuwa ameitoa shilingi 20 ikafika 50 60 kilo moja 2022. Leo hii Kupitia sera za serikali ya William Ruto, mahali Uhuru Kenyatta alifikisha kahawa shilingi 60, kahawa siku ya leo hapa Kiambu na Murang'a na Kirinyaga na Nyeri na Meru, Embu, Tharaka Nithi, mahali kahawa inakuzwa, bei sasa imeimarika. Kilo moja ni shilingi 120, 130, 140, inasonga ikielekea 150. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? Iria, milk, iria. Wakati tumechukua usukani, kuna ile kazi ilikuwa imefanywa na ile serikali ya Uhuru Kenyatta, maziwa ikasonga kidogo, ikatoka 22 shilling ikafika 35, 37. Leo KCC inanunua maziwa shilingi 50. Na tulikuwa tumesema kwa ile manifesto ya kwamba tutatoa kahawa from 60 to 100. Sasa imefika 120. Tukasema maziwa itatoka 35 to 50 na imefika, lakini bado tunataka iongezeke hata zaidi. Vile vile majani chai average price kilo moja tulikuta ikiwa 44, sasa imefika average price 64 shillings, na tunataka tuisongeze ifike mpaka 100. Kwa nini kahawa, majani chai iimarike? Ni kwa sababu serikali imepunguza bei ya fertilizer ambayo ilikuwa 7,000 kwa mfuko moja ikafika 2,500. Vile vile tunaendelea kushughulikia gharama ya maisha. Tunajua ya kwamba bado hatujafika mahali tungetaka mambo ya bei ya bidhaa maalum ikue, lakini kwa miaka miwili kuna vile tumeteremusha bei ya bidhaa fulani ambayo ni bidhaa maalum, na tunaendelea kuteremsha zaidi ili mwananchi wa kawaida apate manufaa. Unga kilo 2 siku ile ya 2022 ilikuwa 240, 250 kilo 2, imeteremka kiasi, imefika about 150, 155. Tunataka tuisongeshe iteremke zaidi ikuje 100, hata chini ya 100, ili mwananchi wa kawaida apunguziwe mzigo wa gharama ya maisha. Hiyo ndio kazi ya serikali, kupunguzia mwananchi mzigo wa maisha ama gharama ya maisha. Vile vile wakati tunaomba kura tulisema ya kwamba kwa muda mrefu nchi yetu imeshughulikia tu uchumi wa watu ambao wako na nguvu, matajiri, mabwenyenye, biashara kubwa kubwa. Na tukasema safari hii tutabadilisha mfumo wa uchumi. Pesa ya serikali ile mingi iwekwe katika miradi ambayo ni ya wananchi ambao wako chini huku. Hiyo ndio tulikuwa tumeita bottom up. Na tukasema kwa mfano, mama mboga, wachuuzi ambao wanauza bidhaa zao rejareja kando ya barabara, wanapigwa na jua, wanapigwa na mvua, wanapigwa na vumbi, wanahatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Wajengewe masoko ya kisasa, ndio waingie katika soko maalum. Hiyo soko, hiyo program ya kuinua wanabiashara wetu wadogo wadogo wapate soko za kisasa tumeanza na Kenya mzima. Sasa hivi tunavyoongea, masoko zaidi ya 400 yanajengwa. Hapa Kiambu masoko zaidi ya 23 yanajengwa sasa hivi. Neguo kana teguo, si tuko na masoko kila mahali?
Hata hapa Ndumberi, hata Sting'ang'a, hata constituencies zote, hata Githunguri, hata sijui wapi, hakuna constituency haina soko. Munisikize, hiyo soko mnasikia tunajenga, malengo yetu ni mwanabiashara, mwananchi wa chini apate mahali penye heshima pa kuuzia bidhaa zake. Kila soko iko na mahali pa kuuzia bidhaa, iko na cold room. Cold room ni mahali ile nyanya, mboga, cabbage, sukuma wiki itabaki, badala ioze inawekwa kwa cold room hapo sokoni. Mama anakuja anaendelea kuuza kesho, kesho kutwa, mtondogoo, wiki ijayo, mpaka stock iishe. Hiyo soko vile vile iko na chumba maalum kwa akina mama ambao wako na watoto wadogo, ndio watoto watunzwe pale. Mama anauza hapa sokoni, mtoto akisikia njaa, mama aingie katika ile chumba anyonyeshe mtoto, arudi kuendelea na biashara. Hiyo soko vile vile iko na chumba cha kompyuta, ICT hub, kwa vijana wetu ambao wanaelewa mambo ya e-commerce na digital jobs. Soko vile vile iko na sehemu maalum ambayo itatumika kwa mikutano ya wanabiashara, social hall ama boardroom. Badala ya kuuza bidhaa tukipigwa na jua na mvua na vumbi, serikali ya William Ruto inasema bottom up ni kujengea wananchi soko mzuri, mahali kuna raha, starehe, na wale wanabiashara wataingia hapo, tuwatafutie pesa kidogo ya kuweka stock mzuri, ndio waendeshe hiyo biashara yao. Na tukasema hiyo ndio bottom up. Kweli si kweli? Tuko hapa siku ya leo, tuko hapa siku ya leo kusaidia akina mama mboga. Nasikia hapa kuna watu ya football. Nasikia kuna watu ya football hapa. Nasikia kuna vikundi vya akina mama, vikundi vya vijana, vikundi vya wazee. Leo tumekuja hapa kuwapiga jeki ili hata na nyinyi mujimudu kimaisha, musaidie katika ujenzi wa uchumi wa nchi yetu, mulee familia zenu, hata nyinyi mujikimu kimaisha. Na kama kuna kiongozi yoyote anapinga kazi hii, ajitokeze saa hii mchana atuambie hataki watu ambao wako chini wasaidiwe wapate nguvu ya kujimudu kimaisha. We want to know any leader who is opposed to the empowerment of small-scale traders, of mama mbogas, of boda boda riders, to tell us in open daylight so that we distinguish those who are for the people of Kenya and those who are against us. Kwa sababu nimesikia kuna viongozi wanaenda kila mahali wanaeneza siasa za bure, na tunawaambia kutoka sasa hakuna nafasi ya kuleta siasa ya uchochezi na chuki kwa wananchi. Hata kama hukubaliani na sisi, wewe eleza sera yako. Sisi sera yetu ni kujenga masoko, kusaidia mama mboga, kujenga barabara, kuimarisha kahawa, kuimarisha majani chai na maziwa. That is our policy. So we want to hear the alternative policy. Na haiwezi kuwa ati policy ni uchochezi, mgawanyiko na ukabila. We stand for one Kenya because we know the people of Central Kenya are traders. They are found everywhere in Kenya.
And we want a peaceful, united country so that our people can live wherever they want to live in peace and harmony with other Kenyans. Neguo kana teguo? Neguo kana teguo? So mimi sitaki kuongea sana, mimi nataka kusema tu sasa, ile laini tumeshika ni laini ya kazi. Barabara zilikuwa zimekwama, tumepata pesa sasa ya kukamilisha Mau Mau roads na zile barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama, ili tusongeshe Kenya hatua moja zaidi, kwa sababu kuna ile hatua ilikuwa imefanywa wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru. Sasa tuisongeshe hatua ingine mpya. Tuendelee na hiyo kazi, tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Andu aitu, andu aitu, tuthie na mbere na wira. Murenda wira kana siasa? Wira kana siasa? Ni wira kana ni siasa? Ta njonia ina moko maria marauga tuthie na mbere na wira, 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 wira. Ndio tulisema kazi ni kazi. Kazi ni nini? Na mimi sitaki kurudia ile imesemwa hapo na Kimani Ichung'wah. Nyumba yitu ni nyumba imwe. Tukoragwa twi nyumba imwe ya Mugikuyu na Mwembu na Mumiru. Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Sisi ndio tulikuwa watu tuna wazee wetu walisikilia mzee Kenyatta mpaka miaka yake 15 ikaisha. Sisi ndio wale wale pia tulisukuma Mwai Kibaki miaka 10 yake ikaisha. Sisi ndio wale watu tumesaidia vile vile Uhuru Kenyatta miaka 10 ikaisha. Sasa saa hii sisi tukisaidika kuna makosa? Tukisema watu ya Kiambu hata sisi mtushikilie kidogo tusongeshe maneno ya Kenya mbele, kuna shida iko hapo? Kwina thina? Tuendelee tusiendelee? Njonia ina moko maria marauga tuthie na mbere kwaiga urumwe rwa nyumba yitu. Asante sana. Kufika hapo, wacha sasa tufanye ile kazi ilituleta hapa. Niguo kana teguo? Niguo kana teguo? Wakati tumekuja hapa na tutafanya hii kazi na dakika 5. Dakika 5 aki, dakika 5 turikie na nigetha tukinye mĩciĩ yetu. Nĩ mwaigua? Nĩ mwanjigua? Nĩ mũranjigua? Wakati tulikuwa tunakuja hapa, si kuna vikundi zaidi ya 60 hapa. Mheshimiwa atabaki hapa, ataketi na nyinyi, mutapangana vile mtasaidika, ndio mjiinue na ile support tumewaletea. Wakati tumekuja hapa, tumeambia rais wetu ya kwamba tuko hapa Kiambu Town Constituency hapa Ndumberi, na tumekuja kuempower wale watu walimpigia kura. Wale watu walimpigia nini? Kwa fujo, si ni kweli? Ametutuma na shilingi milioni 2. Toyamwe, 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 toyamwe. Na mimi kama naibu wa rais, mtu wa kusaidia rais kusukuma mambo ya Kiambu mbele, kusukuma mambo ya Kenya mbele, Deputy President 2 million. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo, tuendelee namna hiyo. Hiyo ni milioni ngapi? Imwe, igiri, ithatu, inya. Rais milioni 2, Deputy President milioni wapi? Leader of majority, Leader of majority Kimani, Kimani wa Ichung'wah ni mumui mwana witu mutongoria wa aria aingĩ thĩinĩ wa bunge wa bũrũri, 1 million shillings. Ile yangu ya rais na yangu wekeni hapo polepole, usiniletee, wekeni hapo kwa kikopo, weka hapo kando, wekeni hapo. Mheshimiwa wa hapa, Mheshimiwa etawa Nomoe mheshimiwa witu etawa Mashua, 1 million shillings. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Hiyo ni ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ala, ala. Huyu mama anaitwa Alice Wambui Ng'ang'a. Huyu ni mbunge wetu wa Thika Town, Mama Simba. Ni moi Mama Simba. Mama Simba Alice Wahome. 500,000. Alice Ng'ang'a. Alice Ng'ang'a. Matano 6.5. 6.5. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Huyu mama aitwa Maria. Maria Wambui ni Maria Mungai. Mary Mungai ni business person, ni watu yetu ya biashara. Huyu ni chair wa Communications Authority, kazi amepewa na rais, na ni mtu ya biashara, na ni wa Kiambu, na ni mzito kwa sababu anatoka Gatundu South, na yeye ni leader ya majority ya pesa. 500,000. Hiyo ni milioni ngapi? Milioni ngapi? Huyu kijana anaitwa The Don without The Don, anko wa Kiambu, 100,000. Anko wa Kiambu. Mama Wito, Mama Kaute, Ani wa Muratha, 100,000. Mheshimiwa Nyamita kutoka Migori, 100,000. Wapi makofi ya mheshimiwa? Mheshimiwa Engineer John Kirago, MP for Limuru, 100,000. 100,000. Mheshimiwa Wamashukuru, MP for Kabete, 100,000. Mheshimiwa Kagombe GG, MP for Gatundu South, 100,000. Mheshimiwa Silvanus Osoro, Majority Whip in the National Assembly, MP for South Mugirango, 100,000. Muthongo wa Ruiru, Mheshimiwa Isaac Mwaura. Mheshimiwa Isaac Mwaura, Government Spokesman, ngapi? 50,000 shillings. Mheshimiwa Mpuru Aburi, MP for Tigania East. Huyu anatoka sehemu za Meru, amekuja kuona kama tuko sawa ama hatuko sawa. Wewe si umeona? Si umeona hao wako sawa? 100,000 pale. Mheshimiwa MK, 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 Nemomoi, Moses Kuria, Moses Kuria, advisor wa rais, Minister Wito, 200,000.
Kama utasoma uniambie nikupe mic. Kama utasoma uniambie nikupe mic.
MCAs wetu wako hapa kwa sababu ya masaa, tutaokota pesa yao saa hii. MCAs wetu 150,000. Hawa MCAs, thank you very much. Pesa yenu tutaokota tulete hapa. Wapi Kororia? Wapi Kororia? Arorie? Arorie asirorie? Arorie asirorie? Kororia ameroria na 100,000. Niende sasa. Andũ aitũ nĩ mwakena, nĩ tũthiĩte wega, nĩ tũthiĩte wega. Si ni kazi nzuri ya kuinua wananchi? Lakini kuna viongozi hawataki, mkiwaona Muwaambie hii mambo ni ya kuinua vikundi vyetu vya vijana, akina mama, wazee, ndio bottom up. Tunataka tuachie hapo. Mimi naomba mnitume na salamu ya rais. Nemogeithie. Nisalamie Rais William Ruto. Nimwambie atembee hapa. Akuje asikuje? Akuje asikuje? Wacha nione wale wanasema rais akuje. We, asante sana. God bless you. Kuna mama mheshimiwa ameniambia hapa alichomekewa na nyumba. We mheshimiwa, ukuja unione nikupatie mchango wangu wa kusaidia ule mama amechomekewa na nyumba na ule mtoto mwingine uliniambia. I'll do everything, you don't have to repeat. Nitakusupport utupelekee ujumbe wetu. Thank you very much. Mwathani amurathime. Amen. Thank you. National anthem.
Haya.
National anthem.
Haya, tutulie tafadhali na tusimame kwa heshima ya wimbo wa taifa. Naomba sote tusimame tuweze kutamatisha mkutano na wimbo wa taifa. Asanteni. Mheshimiwa Naibu wa Rais ataondoka kwa hiari, nikiwaomba tutulie hivyo hivyo, nikimkaribisha Mheshimiwa Mashua.
Ai, rĩu ĩ. Nĩ mwakena? Nĩ mwakena? Rĩu ĩ, ũrĩa tũgwĩka ĩ, nĩ muona ũrĩa kũhana kwĩna mbura. Inyuĩ mũkwenda mũinũke, nĩ ngũmwĩta o mũndũ o group